Maswala ya kuniongea mimi kunikalia vikao ndiyo staki. Sasa hivi naweza kuwachukulia maamuzi, sijali baba yako, sijali mama yako, hawaniki hawanivishi, mnanisikia eh?
Hapana, sio sisi, ni huyu. Ni huyu hapa ndo.
Dada, sijali hivyo vimacho vyako utanitumbulia macho tu nipasue mie. Sikuogopi na ufupi wako.
Mtazamaji wa Simamia TV, kama ilivyo ada, siku ya Jumamosi basi inakuwa ni siku special kabisa kwa ajili ya vijana au watoto ambao ni taifa la kesho pia. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na siku ya leo tumekuwa na vijana wengi kabisa ambao wametufikia katika ofisi zetu, na hapa tuko ndani ya studio yetu ya Simamia TV ili tuweze kuzungumza na mashangazi ambao wamefika hapa siku hii hapa ya leo, na mimi ni mjomba wao, nitawaendesha kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, na naamini ya kwamba utaenda kuenjoy na kufurahia show hii hapa ya Jumamosi hapa ya leo. Lakini kama ni mtoto unahitaji kushiriki kipindi chetu, unaweza ukatutafuta kwenye namba ambayo unaiona ikitembea au ikiapia kwenye runinga yako. E bwana, nisiwe mwongeaji sana. Tunaanza na zoezi la utambulisho, alafu mambo mengine pia yatafuata. Labda nianze na shangazi pale. Unaitwa nani? Sauti kidogo.
Husna Amri,
Anaitwa Husna Amri, kutokea wapi na unasoma shule gani?
shule Kabanga
Anasoma Kabanga sekondari au primary?
Primary.
Primary, okay. Na wewe shangazi?
Naitwa Edna Celestine.
Elina Celestini, unasoma shule gani pia?
Kabanga.
Kabanga, naye anatokea Kabanga Primary. Hapa anaitwa Laila Juma, naye pia ni mwanafunzi kutoka Kabanga Primary.
Laila Juma.
Namalizia na shangazi hapa,
Husna Hussein.
Husna Huseini kutoka Kabanga Primary. Sasa mashangazi zangu, mimi nataka kujua, lakini pia mtazamaji anahitaji kujua leo mmetuletea nini?
Igizo.
Mmetuletea igizo. Igizo, kabla hamjaenda kutuonesha igizo letu, labda linahusiana na mambo gani? Linahusiana na nini?
Igizo letu linahusiana na mambo katika jamii.
Katika jamii. Katika jamii kuna mambo mengi sana. Labda mngetudokezea jambo gani ambalo mmeligusia zaidi katika jamii?
Tumeligusia uongo, unafiki, uongeaji, yani hivyo ndio.
Pia naombea.
Mambo ya uswahilini yale.
Ndio.
Okay. Basi mimi nisiwe mwongeaji sana. Labda uwanja uwe mweupe kwa ajili ya kutuonesha sasa yale masuala ya kusutana, masuala ya umbea yale, masuala ya uswahilini. Aha. Uwanja ni wenu sasa, karibuni.
Asante.
Nana naanza? Na nikae pembeni kabisa, sitaki kusutwa. Sitaki kusutwa mie.
Shoga, mambo?
Poa zako.
Ni nzuri, macho yako ni yako makubwa.
Na wewe bwana ni mwembamba, leo ulikuwa nafunga.
Mungu anafunga milango na madirisha.
Jamani, njoo nikwambie siri. Sasa kuna yule mwanamke. Yaani we acha. Kazi tu kutuchukulia wame.
Mungu wangu yuko wapi?
Ametoka sijui hata alikoenda.
Wewe na shoga.
Maana yake nimemwona pale juu
Ndio anafanya nini?
alikuwa anakuja.
Anakuja wapi?
Huku.
Mungu wangu.
Nyie wasichana watatu. Maswala ya kuniongea mimi kunikalia vikao ndiyo staki. Sasa hivi naweza kuwachukulia maamuzi, sijali baba yako, sijali mama yako, hawaniki hawanivishi, mnanisikia eh?
Hapana, sio sisi, ni huyu.
Ni huyu hapa ndo.
Dada, sijali hivyo vimacho vyako utanitumbulia macho tu nipasue mie. Sikuogopi na ufupi wako. Unanisikia au unanielewa? Unanisikia eh? Mkono niongeaje nyewe watatu?
Hamna.
Rudia, rudia. Ndio maana nikinyanyua mkono wangu na kuwapiga makofi, msisema nyeko na nyeko fulani anajidai. Nitajidai kwa maana na babangu na mamangu mpo. Semeni mlichokuwa mnaniongea. Haya.
Yaani tuko tunakuongea hivi. Wewe unachukua mela za watu.
Nilikuchukulia mme gani?
Ni wewe ndio unatuambia.
Mtaje.
Hapana, sio mimi, ni Edina.
Ni wewe.
Magufa. Kama kuona wakulishi kwa rizika. Baba, naomba kwangu uguse hapo hapo mwamba. Helini.
Kwani nini?
Tusiongee mengi.
Asante kwa igizo. Mimi nilikuwa naogopa kuchambwa mimi. Mnafanya vizuri, ngoja. Mtazamaji wa Simamia TV, kama ambavyo umetoka kuenjoy kaigizo kafupi tu, yani kafupi. Mambo ya uswahilini hayo, mambo ya kuchambana. Wewe. Sasa mashangazi, nimeona mmetuonjesha kidogo kaigizo ako kafupi. Labda pengine nani ambaye amewapa hili wazo akasema sasa leo mnavyoenda Simamia TV basi muende na hili wazo? Nani kalianzisha?
Da Husna.
Husna. Wao wenyewe ndo wameweza kucreate content hiyo hapo, lakini labda kwa shangazi mtengeneza hii content, labda utuambie ni mwigizaji gani wa Tanzania ambaye unampenda na pengine umevutiwa ukasema kwa sababu fulani naona anavyoshine kwenye sanaa nchini Tanzania, basi hata mimi naweza nikaingia huko. Ni nani?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Labda ni mambo gani ambayo mnaona nayafanya unasema na mimi yale nikiyafanya basi nitakuwa na enjoy na maisha yangu? Mambo gani unayapenda kutoka kwake?
Kwa sababu nilichukua kitu. Mume wake anavyomwambia apike, hapiki, anaenda sehemu nyingine kwa mshoga wake, wanaongea umbea.
Na ni mambo ambayo labda pengine unayashuhudia katika jamii yako unayoishi, si ndio?
Ndio.
Nakuja kwa wengine pia mmeshiriki kama waigizaji, labda na nyinyi ndoto zenu mnaweza kuja kuwa waigizaji au baadaye mnaweza mkabadilisha maamuzi, au mmemsupport shoga yenu tu.
Kama upande wangu mimi hapa kuna asilimia karibia 50 kwa mwigizaji, lakini sina uhakika. Naweza nikawa mwigizaji, lakini nimependa sana kama Da Husna anavyochamba watu, hata kama ni shuleni anavyochamba, lakini nimependa na kuvutia naye, nikaona Da Husna anaweza kuwa kinara tukiigiza naye ndo.
Kako vipi? Tukutarajie kwenye uigizaji au mambo mengine?
Ni uigizaji.
Kwenye uigizaji. Okay, na wewe? Kwenye uigizaji pia upo? Kwa sababu unajua kuwa mwigizaji sio lazima uwe mwigizaji tu. Tunaona kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa MC Garabi. MC Garabi ni MC, ni mwalimu na ni mwigizaji pia, na anaweza kufanya shughuli nyingine za mtaani. Kwa kama unataka kuwa mwalimu au daktari, haimaanishi kwamba huwezi kuigiza, kwa sababu uigizaji ni passion na ni kipaji ambacho mtu anakuwa nacho. Labda pengine kama nyinyi baadaye mkaja kuwa wasanii wakubwa, sawa? Tumeshuhudia kuna wasanii ambao wameibuka kutokea hapa Kabanga na Ngara, walikuwa kwenye grupu moja inaitwa Ngara Sanaa Group, sijui kama mnaifahamu, lakini sasa hivi imekufa. Na tulitarajia wale wasanii wangefika mbali zaidi na kwa ajili ya kuitetea jamii ya Ngara na Kabanga. Labda nyinyi sasa kupitia sanaa yenu mnadhani kuna kitu ambacho mnaweza mkaisaidia jamii yenu ya Kabanga?
Ndio.
Kama vitu gani hasa labda?
Kwenye kuigiza kuna vitu mtu anaweza kaigiza, kwa mfano igizo fulani linafundisha jamii, na kuna maigizo mengine hayafundishi jamii bali yanapotosha. Kuna maigizo yale wanaigiza yani kwenye mambo mbalimbali, kwa mfano usimtese mtoto, haki za mtoto, ila kuna maigizo mengine ni ya ukatili, wanaigiza wanaonyesha mtu anamuua kwenye TV kwa kutumia, yani anampotosha mtoto. Kwa hiyo mimi nimependa sana kuigiza na nikishirikiana hapa na dada Husna, sijui labda hata siku nyingine tutarudi hapa.
Kila Jumamosi sisi tumeadhimia kwamba kila Jumamosi tuwe tunafanya kipindi hapa, na tunatamani nyinyi mawazo mliokuwa nayo mazuri kwa ajili ya jamii, kama mnavyosema kuigiza, mnaweza mkaandaa kaigizo kafupi kwa ajili ya masuala mazima ya haki za watoto. Tunaona kuna watoto mtaani kule wanabebeshwa parachichi na bado wako chini ya umri wa miaka 18. Kuna watoto wanafanya kazi za ndani wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Na nyinyi kama watu ambao mmesema mnaiweza sana, basi ni nafasi yenu kupitia Simamia TV kuleta viigizo vifupi vifupi kwa ajili ya kuelimisha jamii ili ijue kwamba zipo haki za mtoto. Lakini yako mambo mengi sana ambayo kama wasanii mnatakiwa kuwa wabunifu kwa ajili ya jamii yenu ya Kabanga na Ngara kwa ujumla, lakini pia Tanzania. Labda katika uigizaji wenu, haya mambo mmeanza kuyaoneshea hapa kupitia Simamia TV au hata mnapokuwa shuleni huwa mnaigiza igiza?
Tunapokuwa hata shuleni.
Mnaigiza igiza. Labda pengine kupitia Simamia TV mnadhani sanaa yenu inaweza kafika mbali zaidi?
Ndio.
Kwa nini mnafikiri hivyo?
Kwa sababu Kwa sababu pale ambapo tunakuja hapa Simamia TV, utu tuigizo tunachoigiza hapa tunajua tunafika huko mitandaoni, kwenye channel, ila sina uhakika kama zinafika kwenye channel. Kwa kule watu wanapoendelea kutusapoti na sisi hapa ndo tunapata nini nguvu.
Labda kuna wazazi sasa ambao tunapata taarifa huko mtaani kwamba mtoto anakuja mara moja hapa Simamia TV, lakini akirudi nyumbani mzazi anamkataza, anamwambia nisikuone tena ukikanyaga Simamia TV. Wanapovifanya Simamia TV havina faida yoyote. Mnawaambia nini wazazi wa namna hiyo na watu ambao wanalishana ujinga wa namna hiyo mtaani?
Tunawaambia hivi, kipaji cha mtoto kukizuia ni ngumu, kwa sababu kuna wale watoto wengine ni magaidi. Ukishamwambia hivi, nisirudie tena kukuona Simamia TV, anaamua kudokoa hela au anatoroka, anaenda kuanzisha maisha yake. Na huko anapoenda kuanzisha maisha yake, hujui atakula nini, ataishi wapi, atalala wapi. Kwa hiyo unamsababishia mtoto, sasa watoto wa kike. Watoto wa kike kuwaelewesha ni vigumu. Afadhali watoto wa kike. Yaani watoto wa kike akishatoroka nyumbani, ataanza kuwa na wanaume wa kila aina, mwisho abebe mimba, apate ukimwi, apate maradhi. Kwa hiyo mama kama mama, ukishaona hapa hapafai, mueleze mtoto kwa upole. Ila ukimwambia sijui nikirudia kukuona huko nitakuchapa viboko, yani hiyo hamuelewani na mtoto hata siku moja.
Hebu waambie sasa wazazi faida za Simamia TV kuitumia kwa watoto na watu wazima pia.
Faida ya kuitumia Simamia TV inatusaidia sisi watoto kuonyesha vipaji vyetu. Yaani inatusaidia hata vile vilivyoko ndani tunavifungua historia zetu za maisha. Kwa wazazi wawe wazi, wanauliza watoto, mwanangu unapenda kwenda Simamia TV? Mwanangu unapenda wewe nani baadaye? Kwa hiyo wewe wazazi karibu wanauliza watoto mnapenda baadaye uwe nani? Yaani hapo tunainuliwa vipaji vyetu. Yaani na sisi hapa hii Simamia TV ndo tumeona kama vile ndo inainua vipaji vyetu, kwa sababu vipaji vinakuwa vimelala vya mtoto, lakini akija kusikia kuigiza napenda sana, kucheza, kufanya nini, kwa hiyo Simamia TV nitaenda, alafu mama unamzuia baadaye mtoto, inamuasi.
Okay. Niko namalizia kabisa kipindi hapa. Kuna wale watu wazima wanaowazidi umri kabisa, wengine umri wa baba zenu, mama zenu, ambao pia ni waoga, hawapendi kuzungumza kupitia Simamia TV. Na kuna matatizo ambayo yako huko mtaani, lakini hata tukienda kuwahoji wanakataa. Mna neno gani la kuambia hao wazazi?
Wafunguke, kwa sababu ukificha siri, yani bora useme ukweli, kwa sababu ukweli ukikaa nao hapa afu unaona mwenzako anahangaika kule, utabaki na kuumiza. Bora alopoke aseme tu kweli, afunguke, iishe hiyo.
Okay, asante. Nataka sasa tufunge kipindi kabisa. Sasa labda niwaulize nyinyi, tunafungaje kipindi?
Tunafunga kipindi kwa kuambia wenzetu watusapoti, na sisi tunataka kuigiza kama tena tunataka kuigiza na wasanii wakubwa, kwa sababu na sisi tuna ndoto ya kuigiza, tena watusapoti, kwa sababu mimi napenda kuigiza, hata Da Husna naona anaweza katoa hata neno.
Husna, hebu funga, funga, funga. Nitakuja tu kumalizia maneno machache baada ya Husna kusema, sijui kama wengine watasema kwenye kufunga kipindi hapa. Zungumza na wadau wa sanaa, lakini pia mtazamaji wa Simamia TV. Kama unahitaji kitu chochote kusapotiwa kutoka kwa, unajua kuna watu wana hela ambao wanatamani kuona watu wakifanya sanaa na wasapoti kwa pesa walizonazo. Kwa kupitia Simamia TV huwezi jua wakajitokeza. Zungumza nao. Hauna neno.
Ndiyo kabisa, kwa hapo sina neno.
Hana neno, lakini support unahitaji.
Ndiyo.
Mimi napenda watusapoti, na sisi wakishatusapoti tutaongeza juhudi.
Okay, tunamaliza na shangazi upande huu, nikuangalizishie kabisa mic kutazame.
Mimi kweli nataka watusapoti na niwe naendelea kuwa mwigizaji.
Okay. Wanapenda kuwa waigizaji, lakini nataka nizungumze na watu ambao waliwahi kuwa katika kikundi cha Ngara Sanaa Group ambao mlifanya filamu. Nadhani ilikuwa part 1 na part 2, lakini mwisho wa siku mkawa mmesambaratika, kila mtu akaenda upande wake. Lakini laiti kama mngekuwepo, naamini hata vijana hawa wangekuwa na sehemu ya kwenda kuanzia maisha. Lakini nizungumze na Bigi Mwalimu Fakihi Luvunde, mwalimu wa shule ya Ngundus, lakini pia nizungumze na tajiri wa majina kutoka pale Custom au Mundimanga, lakini pia Choba. Sasa hivi sijui unapatikana wapi, lakini kokote ulipo. Jamani, kuna vijana huku wana vipaji.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali njoni muwaunge mkono ili sanaa ya Ngara na wilaya ya Kagera, na wilaya ya Ngara lakini pia mkoa wa Kagera iweze kufika mbali zaidi. Jina langu mimi ni Anko G, nyuma ya kamera alikuwa ameshikilia Mwafrika kabisa kuhakikisha kila kitu nakipata kwa uzuri kutokea hapa Simamia TV. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com kwa vipindi mbalimbali. Siku ya leo ya Jumamosi bwana imeshaini sana kwa sababu watoto wamekuwepo wengi sana, yani walikuwa wamejaa kwenye ukumbi wa Simamia TV, wakajaa na studio. Sasa naamini Jumamosi inayokuja tutakuwa na wengi zaidi kuliko hawa siku hii hapa ya leo. Asanteni mashangazi, na wakaribisha tena Jumamosi ijayo muwepo hapa ndani ya Simamia TV.